Kwa majina naitwa Boaz Benard Machaine, nimetokea mkoa wa Dar es Salaam. Elimu yangu nimemaliza advanced level katika shule ya Dodoma Hombolo Sekondari. Kilichonisukuma nije nisome katika taasisi ya Bagamoyo, muziki ni kitu ambacho ninakipenda tangu nikiwa mdogo. Kwa hiyo sikupata fursa hapo awali kwa ajili ya kusoma, lakini kwa fursa hii ndogo ambayo nimeipata, nilitamani niweze kupata maarifa kidogo kwa ajili ya muziki kwa muda huu wa short course, wakati wanasubiria kwenda katika chuo kikuu. Muziki nilikuwa naimba wakati niko shuleni, nilikuwa naimba, lakini TASUBA imekuja kuongeza maarifa zaidi kwa sababu muziki ni kitu ambacho ina vitu vingi na kuna vitu vingi ambavyo ni vipana ambavyo vinahitaji uelewa zaidi. Kwa hiyo imekuja kuongeza maarifa ili mwenyewe iweze kunisaidia, iweze kunipatia confidence, lakini pia niweze kuwafundisha wengine namna ya kuimba, lakini waweze kufahamu pia muziki. Nawakaribisha wote katika chuo cha TASUBA kwa sababu ni chuo maarufu, lakini pia ni chuo kizuri ambacho kinawatoa kina walimu wazuri, lakini pia wanafunzi wanaotoka hapa wanakuwa na uelewa mzuri, na wakitoka hapa wanakuwa na soko kubwa na wanakuwa na elimu kubwa kuhusu muziki. Kwa hiyo ni chuo ambacho ni maarufu, lakini pia kinatoa wanafunzi ambao ni bora kabisa katika muziki.
Kwa majina naitwa Doreen David Makwaya, nimemaliza kidato cha sita katika shule ya Dar es Salaam Girls Secondary School. Katika muda huu wa likizo nimependelea kuja TASUBA kujifunza mziki kwa sababu mziki ni kitu ambacho nakipenda. Ukiachana na ndoto yangu ya kuja kuwa daktari, lakini pia natamani kuja kuwa mwanamuziki, yani niwe na career mbili, mwanamuziki pamoja na daktari. Kwa hiyo nimechagua TASUBA kwa sababu TASUBA ni chuo kizuri ambacho kinafundisha sanaa vizuri, na ukija kuna walimu wazuri ambao wanaweza kukushauri vizuri ni namna gani ambavyo unaweza ukaimba ukakaa kwenye key. Pia unaweza ukafundishwa vifaa kama vinanda vya kupiga, gitaa, kuna mambo mengi ya kujifunza. Kwa hiyo nawakaribisha sana wengine ambao mnatamani kujifunza kuimba lakini hujui ni sehemu gani ya kwenda, nawakaribisha sana TASUBA, karibuni sana. Nimechagua kinanda kwa sababu kinanda ni kitu rahisi ambacho unaweza ukaimba huku unapiga, tofauti na ukipiga trumpet, huwezi ukawa unaimba huku unapiga trumpet, kwa sababu mimi kwa upande wangu ni rahisi sana kuimba huku natumia kinanda, naona kina ladha nzuri ya mziki kutofautisha na hivyo vifaa vingine, na pia ni kirahisi sana kujifunza. Actually kuna marafiki zangu ambao walinitangulia, walimaliza pia level ya form 6 na wakawa wanakuja wakaja kujifunza mziki katika chuo hiki cha TASUBA. Kwa hiyo wakanishauri kwamba ni chuo kizuri, na mimi nikaona hakuna tatizo, labda niende nikajifunze, niongeze ujuzi wangu kutokana na kitu ambacho nakihitaji.
Kwa majina anaitwa Andrew Natalis Balali. Nimemaliza form 6 Dodoma pale St. Peter Claver. Kwanza TASUBA nimeifahamu kupitia TikTok na pia Bagamoyo Festival niliiona kwa mtandao, kwa nikafuatilia kwamba ni chuo cha sanaa. Then kwa mimi pia napenda kupiga piano, also vocal, so nikaona ni opportunity nzuri kuja hapa TASUBA. Kwa nikaja hapa nikawasili, nilipowasili wakanielekeza na nikaja nikagundua kwamba TASUBA wanafundisha vizuri kupitia walimu wao. Na nawashauri vijana kwamba vipaji, kama una kipaji chochote ni unabidi uje TASUBA cause walimu wana experience ya kutoa kile kipaji chako, yani kukikuza. Kwa vocal ya sasa hivi na mwanzo nilivyokuwa naimba ni tofauti. Sasa hivi naimba vizuri na pia piano, maendeleo yangu ya piano yapo vizuri, nimejifunza vitu vingi kupitia hapa. Kwa hiyo nawashauri vijana wote, karibuni TASUBA, ni chuo kizuri. Kwa kama una opportunity, kama una kipaji chochote, karibu TASUBA.
Kwa majina naitwa Margaret Paul Nyindo, nimetokea shule ya Msalato Sekondari Dodoma na nimekuja hapa TASUBA kwa ajili ya mafunzo ya muziki. Nimekuja kuchagua kusoma muziki kwa sababu nimekuwa napenda kuimba. Nimekuwa nikiimba labda shuleni hivyo. Sijawahi kuimba kwenye matamasha makubwa au stage kubwa, but napenda kuimba na napenda kusikiza kuimba. Kwa hiyo nikaona ni vyema nije kupata mafunzo ya muziki ili niweze kujua zaidi, maana kujifunza muziki ni tofauti na kujiimbia wewe mwenyewe. Nikaona ni vyema nije kujua muziki vizuri ili baadaye hata niweze kuifanya kama career yangu, maana napenda sana muziki.
Kwa mara ya kwanza nilipofika hapa, lengo langu lilikuwa ni kujifunza kuimba, lakini mwalimu ameamua kunishauri kwamba nijifunze na piano kwa maana itanisaidia kuweza kucontrol vocal na sauti yangu wakati wa kuimba. Kwa hiyo naona kwamba ni vyema mtu ukiwa unaimba ujifunze piano, hata kama utaendeleza kupiga kinanda au piano, bora ujifunze hivyo, leo itasaidia kucontrol vocal au sauti yako kwenye kuimba. Kwa hiyo nimefuata ushauri wa mwalimu na naona unasaidia. Wewe kuchagua kusoma na wewe kuja kusoma kuna utofauti. Mimi naweza niwe naimba lakini sio mwanamuziki, lakini baada ya kujifunza muziki na kujua principles zake, ndio wewe utakachokufanya uwe mwanamuziki. Inaweza uwe ndio umekuwa popular, lakini bila kujua principles za muziki huwezi kuwa mwanamuziki. Kwa hiyo ni vyema kama una kipaji uje ukikuze ili kiweze kukusaidia mbeleni uwe vizuri zaidi.
Kwa jina naitwa Mwalimu Elias Kanogoleke, ni mkufunzi katika Taasisi ya Sanaa na Utamaduni Bagamoyo, na ninafundisha idara ya muziki. Muziki ni idara ambayo iko chuoni hapa TASUBA, ambapo tunatoa kozi au masomo mbalimbali kwenye idara hii ya muziki. Tunafundisha vifaa vya muziki kupiga na kuvifahamu vizuri, lakini pia kujua muziki vizuri, kuandika na kuweza kuelewa muziki. Lakini pia tumebezi sana kwa hawa pia wanaoimba wajifunze pia kinanda, maana kinanda ama jingine ni piano. Wakijifunza piano ni kifaa ambacho pia kinawajenga vizuri kwenye mambo ya uimbaji, kwa sababu piano ni kifaa ambacho mtu anaweza akajua akigusa noti fulani inaweza kumsaidia kujua pengine ni ufunguo gani. Kwa hiyo inafaa sana mtu anayejifunza kuimba pia na kujifunza kifaa kama piano ili kujijenga vizuri katika mambo ya uimbaji pia. Kwa hiyo karibuni sana kwenye chuo chetu cha TASUBA ama Taasisi ya Sanaa na Utamaduni Bagamoyo kwa mafunzo bora ya sanaa na utamaduni.